Kijana, jina lako ni nani? Huyu kijana anayesema njoo hapa, njoo.
Yeronimo.
Elimimo.
Yeronimo. Yeronimo.
Na gumu. La pili hilo siliwezi hilo. Ehe. Piga magoti. Geuka kwangu. Huyu kijana, unajua watu wengine wanafikiri kuna ushabiki kanisani. Mimi sio mshabiki. Bwana asifiwe. Hapa hatuko kwenye ushabiki. Kuna Simba na Yanga hapa. Hapa ni kazi ya ufalme. Huyu kijana, geuka hivi. Hai. Mimi simjui. Bwana asifiwe sana. Nilimuona mara ya kwanza kwenye msiba wa Dr. Mganga. Na sikumkuta akiwa anaongea, nilimkuta akiwa amelala kwenye kiti. Sio kwenye msiba wa Dr. Mganga wewe? Sikuwa amelala kwenye kiti kipindi fulani. Mungu akaniambia huyu kijana ana kitu ndani yake. Bwana asifiwe. Hii kanisa ina watu wengi. Huyu mimi simjui kabisa. Wala sijaikuwa karibu naye kwa namna yoyote. Lakini nilimkuta kwenye msiba wa Dr. Mganga akiwa kwenye kiti nje amelala usingizi totoro. Mungu akaniambia huyu kijana anafaa kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuja katikati ya ibada nikamsikia alikuwa anahubiri mchungaji Manumbu, akawa anasema amina, amina. Nikamwambia wewe, kwanza Jumapili tutakuwa tunahubiri wote. Bwana asifiwe sana. Jambo usilolijua usilihukumu. Watu walifikiri nilimuweka anishabikie. Mimi sina mshabiki hapa. Mshabiki Roho Mtakatifu tu. Na hakuna aliyejua kwa nini nilimuweka pale. Hamna anayejua, aseme anayejua hapa. Bwana asifiwe. Ni Bwana ameniambia alipokuwa kwa Dr. Mganga kwenye msiba na akiwa amelala. Kama angeniona watu wangesema aliongea naye, sijui watu tena. Ameongea, aliongea naye, sikuongea naye kijana nini. Mara ya pili nimuona karibu siku ya katikati ya ibada. Mtumishi wa Bwana, Bwana ana haja na wewe. Bwana anakwenda kukutumia kwa viwango vya juu sana. Ameona unyenyekevu wako. Unampenda Mungu. Kiwango chako cha uchumi kinakwenda kuongezeka. Milango yako Mungu anakwenda kuifunua, kuifungua kabisa. Wanaokujua sasa watasema huyu ndiye au si. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, jifunzeni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari. Atakukweza kwa wakati wake. Kuna wakati wa Bwana. Subiri wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Riskota mara sote baka rosokota maka. Eskori makata leka raba katomiska ya makatala. Ribuko riska malakurina. Eskori bakata makata. Rimaka raba kata makaro. Rebesa kori makata ya bakataba. Baba, nimefanya kama ulivyoniambia. Kijana huyu simjui, lakini Mungu unamjua. Maisha yake unayajua. Mafuta yako ya Roho Mtakatifu mpake, nguvu zako zikamshukie, zikamwatamie. Mpe kibali popote anapoenda, akubalike popote anapoenda. Kila aliye adui yake Mungu kamsogeze mbali naye kwa jina la Yesu. Kamtenge na watu wabaya. Fungua masikio ya rohoni, macho ya rohoni.
Biskurima kataraba katareba rima kosokotayabaka. Kwa jina la Yesu Kristo imetendeka. Amen. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Bwana asifiwe. Mungu anafanya kazi na watu wanyenyekevu, watu ambao wana moyo ulioshuka, moyo uliopondeka. Acha kujiinua nyumbani mwa Bwana. Acha kujihesabia haki. Kuna wakati wako, halafu kuna wakati wa Bwana. Subiri wakati wa Bwana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Umenitoa gerezani, umenitoa kwenye mateka, umenitoa Bwana kwenye mashimo, umenitoa kwenye magereza huko nimefichwa. Bwana asante. Baba, naomba kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu mikono yao imenyooka kutoa sadaka kwa ajili ya kushukuru kwa matendo yako makuu ambayo umefanya mchana wa leo. Pokea sifa na heshima na shukurani, ukawabariki, ukawainue, ukawakumbuke wanapoondoka. Mungu ukaondoke nao. Wiki hii bado ni wiki ya habari njema. Hakuna gereza ambalo Mungu litasimama kinyume na maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Haleluya.